Bana, hii ni taarifa kwa umma kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesoma taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga Agasti 14 mwaka wa 2025 ikitoa maelezo kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na klabu hiyo kusaidia kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa taarifa hiyo, Yanga imesema mchango huo ulitoka kwa mdhamini wa klabu hiyo GSM kupitia taasisi yake ya GSM Foundation. Taarifa hiyo iliyokana Yanga kuchangia pesa za kampeni za CCM inakinzana na maneno ya rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said, ambaye ni kada wa CCM aliyenukuliwa na vyombo vya habari akisema Yanga imechangia CCM kiasi hicho na GSM imechangia bilioni 10. Taarifa hiyo ya Yanga tunaiona ni ya kuwahadaa wananchi juu ya kitendo chake cha kujihusisha na siasa. Chadema tunatambua kuwa Yanga ni klabu iliyounganisha watu wakati wa kudai uhuru enzi za ukoloni, ikiwa moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi wenye itikadi mbalimbali za vyama vya siasa. Inapaswa kubaki huru bila kujihusisha na siasa za vyama ili kulinda umoja na mshikamano wa wafuasi wake. Kitendo cha klabu ya Yanga kuichangia CCM kwenye uchaguzi mkuu ambao Chadema tutahakikisha ufanyiki kama marekebisho ya sheria za uchaguzi hatafanyika, kwa maana no reforms no election, kina wabagua wafuasi wake wanaoamini kwenye vyama vingine vya siasa. CCM iliyoshindwa kulinda fedha za umma, iliyoshindwa kuwachukulia hatua wezi wa mali za umma, iliyouza rasilimali za nchi kwa wageni, inayohusika kuwabambikizia kesi raia wake ikiwemo kesi ya uongo ya uhaini waliompa Mheshimiwa Tundu Lissu, haipaswi kuungwa mkono bali kutengwa na kuondolewa madarakani. Kuchangia fedha za kampeni CCM ni kubariki vifo vya raia kama Mzee Kibao, kubariki utekaji kama Deus Soka na kubariki wizi wa kura kwenye chaguzi zetu. Kitendo cha Yanga kutumia fedha za wanachama wake ambao wengine sio wanachama wala mashabiki wa CCM kuzipeleka kukisaidia chama kimoja CCM ili kuendelea kubaki madarakani ni kuwadharau wanachama wake wanaoamini kwenye vyama vingine. Kitendo hicho cha Yanga kujihusisha na siasa pia ni kinakiuka ibara ya 4 ya 12 na ya 17 ya kanuni za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA inayokataza mashirikisho, vyama na vilabu vya mpira wa miguu kujihusisha na siasa kwa namna yoyote ile. Siku zote michezo imekuwa ikiwaunganisha watu wenye itikadi na mitazamo tofauti na kuwafanya waache uhasimu wao. Ikumbuke mwaka 2005 timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ivory Coast kwenye mechi yake ya mwisho ilipofunga Sudani magoli 3-1 na kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia. Wachezaji walipiga magoti na kuziomba pande zote mbili zilizokuwa zinapigana nchini kwao ziweke silaha chini, na kweli pande zote hizi mbili zilitii ombi hilo na ikawa mwisho wa vita ya kisiasa ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Chadema tunaitaka Yanga kujiepusha na siasa kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha kuwa michezo inabaki kuwa jukwaa la umoja na kuwaunganisha watu na sio chombo cha kuwagawa wananchi. Pia tunaitaka Yanga irudishe fedha hizo kwenye mfuko wa klabu ili kuwaheshimu wanachama na mashabiki wanaokichangia chama hicho, lakini wanaunga mkono vyama vingine ambao wanataka CCM iondoke madarakani au la, Yanga itamke wazi kuwa klabu hiyo ni tawi la CCM. Aidha, tunaitaka Yanga iombe radhi kwa umma kwa kitendo hicho cha kuichangia CCM fedha za kampeni za uchaguzi. Mwisho, tunawataka viongozi wa Yanga wajitathmini kama wana uhalali wa kuongoza taasisi hiyo inayounganisha Watanzania wote wenye itikadi tofauti na vyama tofauti vya siasa, kwani kiongozi ni alama ya umoja na mshikamano wa anaowaongoza, ambapo wanatazamiwa kujikita kwenye kuunganisha watu. Imetolewa leo Agosti 15 mwaka 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na hii taarifa kwa umma ambayo umeiposti Chadema? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.